Suala jingine inawezekana ikawa ni lile lile limeelezewa vinginevyo au linafanana na lile, lakini muulizaji anasema tangu ameolewa zaidi ya miaka 20 sasa, na miaka yote hiyo ni matatizo tu, amestahimili mengi hadi nafikia kumuona mume wake anatoka na mwanamke wa nje. Hadi imefikia sasa kaweka mwanamke kamfungulia nyumba na akidai ni mke wake, na inavyojulikana hakumuoa tena, ni Mkristo, na sasa hamjali mkewe kabisa na wala hamheshimu na hamthamini, daima anamtolea maneno mazito ya kuumiza roho. Anasema anaomba ajue nini la kufanya na nini hukumu ya mwanamume huyo. Jawabu ni kama ilivyotangulia katika suala lililopita. Ikiwa ana uhakika kwa vile huyu mume amekiri kwamba anafanya zinaa, basi imeshakuwa ndoa yao ni haramu, hawafai tena kukaa pamoja. Lakini ikiwa anamtuhumu tu, basi anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu, asimtuhumu mtu kufanya uzinifu bila kuwa na dalili. Na ikiwa mume anasema kwamba kamuoa huyu mwanamke na kamuweka pahala, basi anatakiwa mtake ushahidi, asikimbilie kumtuhumu. Ikiwa nao ushahidi kwamba kweli ni mkewe na watu wanajua wameshuhudia ndoa yake, basi hilo ni swala ambalo linahusika kisheria, isipokuwa tu anatakiwa mume afanye uadilifu baina ya wakeze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshurutisha kwa mtu ambaye anataka kuoa zaidi ya mke mmoja kufanya uadilifu baina ya wake zake. Ikiwa hawezi kufanya uadilifu, basi hakuruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Kwa vile amesema Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mtahofia kutokufanya uadilifu, basi asioe mtu isipokuwa mke mmoja tu, au wale wajakazi ambao mtu kawamiliki. Kwa maana anaweza kuwa na wajakazi badala ya kuongeza mke, anaweza kuwa na wajakazi ambao kawamiliki, na hiyo ilipokuwa wakati ule kuna wajakazi waliokuwa wakimilikiwa wakiruhusiwa kuwafanya masuria. Kwa hivyo katika hali hiyo mtu akiwa hawezi kufanya uadilifu, basi aoe mke mmoja tu. Anaweza kuwa na wajakazi wakati ule ilipokuwa kuna wajakazi hawa ambao wanamilikiwa, kwa sababu ilikuwa hapana ulazimu wa kufanya uadilifu baina ya wajakazi waliomilikiwa na mke aliyekuwa kaolewa akiwa ni huru. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala ameweka sharti hili kwamba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum. Kwa hivyo ameweka sharti mtu anayetaka kuoa zaidi ya mke mmoja, basi hakikishe kwamba ataweza kufanya uadilifu baina yao. Ikiwa na hofia hataweza kufanya uadilifu, basi asizidishe zaidi ya mke mmoja. Na samahat mufti mkuu wetu wa Oman Sheikh Ahmed Al-Khalili hafidhahullah wa raah amesisitiza kwamba uadilifu huo sio kwa matumizi tu, bali kwa mambo yote. Na kwa ajili hiyo amesisitiza kwamba mtu atazame vile vile na siha yake hata ya kimwili, ajue kwamba ataweza kuwatimizia haja zao za kimaumbile au wake zake wote kwa uadilifu, asiwe na mili kwa mmoja na mwingine akampuuza hata katika kuhusiana na haki hii ya kimaumbile. Kwa hivyo tunawanasihi wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja ajue kwamba kuna siku atarejea kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hisabu, na kila ambalo amelifanya hapa duniani atakwenda kulikuta katika kitabu chake, na wakati huo atakuwa hana nafasi tena ya kuomba radhi. Anatakiwa akimbilie kutubia kwa Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani kabla muda wake au kumalizika, kisha akawa na majuto, na wakati huo hayatamfaa kitu majuto yake. Wallahu almuwaffiq.